Mlinipa kazi kuenda kule bungeni kuhakikisha ya kwamba kulingana na kifungu cha 96 cha katiba ya Kenya, kazi yangu ni kuhakikisha ya kwamba the interests of the people of Meru and the county government of Meru, interests zao zinaangaliwa na zinalindwa, na hiyo ndio jukumu yangu ile kuu. Umesikia mimi tukipigana huko, pesa, mgao wa pesa ya serikali unaletwa katika kaunti hii ili gavana aweze kuhakikisha maendeleo yanafanyika. Nasema niko na uchungu mwingi zaidi, sababu tusimamapo hapa siku ya leo kuko na kile tunaitanga stalemate kati ya serikali, katika serikali, kati ya bunge ya Senate na ile bunge ya kitaifa. Tumekataa kuweza kuelewana sababu the Commission on Revenue Allocation, which is a constitutional body, which is a constitutional commission with the responsibility of coming up with a formula to divide national revenue between county governments and the national government. Serikali inatumia hiyo formula yake ili watu waweze kugawiwa pesa zao. Saa hii kaunti zetu hazina pesa, hatujui kama kaunti zitapata pesa, sababu wakati recommendation ilikuja ya kwamba counties Kenya hii ipate 335 billion ili zile schedule 4 functions ziweze kufadhiliwa kama maji, kama afya, kama agriculture, kama hizi barabara za huku. Basi tumekataa kukubaliana sababu ile bunge kuu, bunge ya kitaifa imeenda ikakata hizo pesa, ikasema nyinyi ama kaunti hakuna maana na sababu ya kupata 335 billion, mchukue milioni 310. As a house that is charged with the responsibility of ensuring devolution is protected, tulikataa, tukafanya mediation committee na wakasema wanataka, wakaongezea ikafika 326, na tukasema hapana, we need 335 as is required by the formula that was given by the Commission of Revenue Allocation. Kitu cha maajabu hata cha kushangaza ni kwamba sheria pia bila kujali katiba, pesa ilienda ikagawiwa na tukaambiwa mpende msipende, mtachukua ya milioni 300. It's like we don't matter as the Senate. It's like it's a favor that the Kenyan people or the counties are getting from the national government. And I want to say today as the Vice Chairman of the Committee on Legal Affairs, Justice and Human Rights, I think we are also getting tired. We are saying enough is enough and will not allow a situation whereby the national government will twist, will blackmail the Senate for purposes of ensuring that counties are starved of funds required for development. Kwa hivyo sisi usiku na mchana tutapinga hayo, tutapigana kama ni siku ile Yesu atarudi arudi. Because we must ensure that devolution is protected and money goes to the counties ili watu waweze kufanyiwa kazi. Nataka kuambia wiki ijayo, sababu ya kutoheshimu hiyo katiba ile tunasemea, and because katiba ya Kenya under 165, kama wewe hauridhishwi au hautosheki na mambo fulani, basi sababu mahakama iko hapo na ndio imewekwa katika sheria, unaenda kupiga ama kuchallenge maneno yote katika kule katika mahakamani. So I am telling.
Today as I speak here, next week the Senate of the Republic of Kenya itaenda kotini zote kuhakikisha ya kwamba tunataka amri ama mahakama iweze kutoa maoni yao kulingana na vile serikali kuu inavyofanya ama vile inavyojiendesha kwa njia ambayo haifuatii katiba na ambaye inaendelea kudhuru mfumo mpya wa devolution. Kwa hivyo mkisikia haya mjue sisi tunasimama ili kuhakikisha ya kwamba pesa imefika huku.
This issue of the parliament, actually the two bicameral system is not working for the country. There's no way we are going to have senators duplicating the duties of members of parliament. There's no way we are going to have senators summoning people like the CS of internal security. Senators are supposed to oversight county funds and other things, but not national things. National issues should be left to the parliament, the National Assembly. At the moment, let me admit also there is confusion, and we need to come out clearly to differentiate between the roles of the two houses. Senators have been doing the roles which are supposed to be done by MPs, and that's why MPs, we have to fight for the space to ensure we implement our constitution based on the guidelines here. At the moment, senators, they are the ones who have become what we call legislative bandits actually. They are not understanding what they are doing. So I think we need to stop fighting and we need to give the counties funds to ensure things are not paralyzed.